Habari ndugu zangu wa Tanzania, mnaendeleaje? Nimeona kabla sijalala ni share na nyinyi kitu kikubwa sana, ili unapoingia kwenye maombi usiku wa kuamkia leo, ama katika haya maombi ambayo ni ya mwanzo wa mwaka, mwisho wa mwaka, basi uhakikishe unaombea kizazi cha watoto wa Tanzania. Kuna roho imemwagwa inaharibu kesho ya watoto wetu, inaharibu. Watoto wanatumikishwa kwa njia nyingi, watoto wanaharibiwa. Sikiliza, wewe umebarikiwa huko hapo nyumbani una watoto wako unawaona wanaenda shule wanarudi. Wewe umebarikiwa hapo nyumbani kwako watoto wako pengine umewaweka boarding, unaenda kuwatembelea na umeweka labda shule nzuri, una uhakika watoto wako salama. Lakini kuna watoto wanateseka, kuna watoto wanaibiwa vijijini, kuna watu ni washenzi, wanafanya human trafficking, wanaiba watoto, wanatorosha watoto, wanatumikishwa. Unakuta mtu liko hapa Dar na watoto 100, 200 linawatumikisha katika biashara za ombaomba. Watoto unaona wanaombaomba kwenye mataa hawa. Hawa watoto wanaoombaomba kwenye mataa hawa si wote, ni mitaji ya watu. Yaani usifikiri ni yeye tu amekaa, ni mitaji ya watu, ni mitaji ya watu. Wengine wanabakwa, wanalawitiwa, ndo baadaye wengine wanatoka humo wanakuwa panya road. Sikiza nikwambie, ni wakati wa kuamka kuombea watoto wa Tanzania. Ni wakati wa kuamka wa kuombea watoto wa Tanzania. Mnanisikia? Kuna uchunguzi tulifanya tukagundua hapa kuna watu, usiwaone watu wanajifanya wana maduka ya nguo, wengine wana vibanda vya chipsi, lakini behind their back wana biashara haramu walikuwa wakifanya ya human trafficking, ambayo biashara hiyo ilisababisha vifo vya watoto wengi. Watoto walikuwa wanaibiwa kwenye vijiji huko, wanaletwa, wanafanyiwa vitu vya ajabu. Angalia, nilifanikiwa kufanya uchunguzi huu hapa. Hebu angalia hii hapa clip.
Uso kwa uso.
Ni majira ya saa 11 jioni. Mara ghafla kamera ya Uso kwa Uso inashuhudia hali ya umauti. Kuangalia nyuma ni mtoto Frank. Oh, uhai wake umekatika ghafla mithili ya umeme wa TANESCO. Na baadaye inagundua kuwa Frank alikuwa kwenye majukumu yake ya kutumikishwa kinyume na sheria ya mtoto nambari 21 ya mwaka 2009.
Kabisa.
Wengine miaka 6, 5, mingapi? Ni sahihi?
Nina makosa.
Una makosa?
Yaani kwa kweli hapo mimi sina la kusema, yani zaidi kwa hiyo ni jela hiyo.
Hiyo ni jela.
Na kuna kipindi kuna wanawapiga, mimi kuna kitu maana anampiga mtoto anamlazimisha kwenda kuomba.
Uso kwa Uso inagundua kuwa kuna mchezo umechezeka, kwani taarifa za kifo za Frank
Kibali sio sahihi, mwili haujafanyiwa uchunguzi.
ili kufichua mtandao mkubwa wa usafirishaji wa watoto umri kati ya miaka 4 mpaka 12 kutokea vijijini. Tayari kamera zetu za Uso kwa Uso zimekwisha nasa taarifa hizo.
Ipo ya dakika 30, kuna siku nitaziachia. I'm trying kuonesha jinsi ambavyo watoto wa Tanzania, ambavyo kuna watu ambao sio wazalendo wanafanya kila aina ya vitu viharamu kuharibu future ya watoto wetu. Wakati tunalia na mambo ya ulawiti, tunalia na mambo ya ushoga, tunalia na mambo ya usagaji, lakini kuna hizi ambazo watoto wetu tunapaswa tuwapambanie kwa kuwaombea. Haikuishia hapo. Namshukuru Mungu kwa neema ya Mungu kwa kushirikiana pia na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, lakini pia nikaweza Mungu akanipa neema, nikabidi nijifanye ni mwekezaji wa nataka kulima, natafuta mashamba and so on. Hiyo ni imepita, but I'm trying kuonesha kwa sababu kuna watu bado hawajaacha wanafanya, watoto wanaumia. So nikafanikiwa kuenda in deeply na kuja kupata kijiji, kuja kushangaa kijiji watoto zaidi ya 1000 wameibiwa, wamama wanalia watoto hawapo. Yaani kijiji hakina watoto. Can you imagine? Watoto wanaibiwa, wanatumikishwa omba omba, ni mitaji ya watu, wengine ndo wanatumikishwa kuuza maandazi, wengine maji barabarani, wengine yani mpaka ni uchungu, ni uchungu. So
Uso kwa uso.
Naikumbuka hii. Namaanisha uchunguzi wa awali uliofanywa na Uso kwa Uso kuhusiana na kuibua mtandao haramu unaosafirisha, kumiliki na kutumikisha watoto kama ombaomba kutokea vijijini. Uso kwa Uso inaamua kuruka umbali wa futi 24,000 kutokea Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa kutumia usafiri wa anga kwa mwendo wa saa 1.
Wanateseka, tunaomba tufanyie msaada, vijiji havina watoto.
Inagundua mtandao huu mkubwa unatokea makao makuu ya nchi, yaani Dodoma.
Wilaya ya Bahi, kwenye kijiji kinachoitwa Chimendeli. Wameshatumika kusafirisha watoto kama wangapi?
Yaani kama 100 imefika.
Watoto kama 100 wamefika.
Imefika.
Kwamba wanabaka wengine, alikuja na mimba,
Huyo aliyekuja na mimba alikuwa na umri gani?
alikuwa tu mdogo kama sijui
Nimewaona wawili. Anaitwa Mamvula.
Mwamvula. Yeye ni nani Mwamvula?
Anamchukua mtoto wa jirani na yeye anampa, anaenda naye.
Hata huku pia kuna wale wanaita ni kama mawakala ambao ni kama wanakonvinsi watoto huku vijijini.
Sawa sawa,
Wewe.
ndio wanafanya hizo tabia.
Na wewe unawafahamu?
Ni wengi sana.
Watoto wetu wa Kitanzania kuombea ulinzi. Hivi ni vita vya kiroho, hivi ni vita vya kiroho. Tukiamka tukaomba, tunaamini Mungu atasaidia. Watu watapata hofu ya Mungu, watu wengi watamrudia Mungu na watasimama katika mstari mzuri katika kuhakikisha Tanzania yetu ni salama. Hii Tanzania hii, hata sisi tuna wajibu kama Wakristo, tuna wajibu kusimama kulinda nchi yetu kwa maombi, kulinda nchi yetu kwa kusoma neno la Mungu, kwa kusambaza upendo, kwa kusambaza habari, what to do according to the Bible, kukataa uovu. Umeona, hii nchi haiwezi kunyooshwa na serikali peke yake, haiwezi kunyooshwa na jeshi la polisi peke yake, bali hata sisi ambao tunaamini, tunamwamini Mungu, tuna uwezo kusaidiana tukiungana wote kwa pamoja. Tukiungana wote kwa pamoja, wakati serikali inafanya ya kwake kuboresha vitu ambavyo inaboresha mambo ya elimu, usafiri and so on, na sisi tunaingia huku kwa ajili ya kuboresha utiisho. Siku hizi kuna watumishi hawataki kuhubiri injili vijijini. Kuna vijiji havina makanisa, yapo mengi tu vipo, hawajui injili, hawajasikia injili. Kuna watu wanataka tu kufanya semina mjini wapi, lakini vijiji kama hivi wanavisahau and so on. Kwa hiyo mimi ni hicho tu nitaka kushare na nyinyi usiku wa leo. Sina mengi na Mungu awabariki sana. Let me pray for you. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nawaweka hawa wazazi walezi mikononi mwako kutoka mikoa mbalimbali, kutoka ndani na nje ya Tanzania. E Bwana, ninaomba kila mtu ukamwekee mzigo mzito wa kuombea taifa letu la Tanzania, wa kuombea watoto wetu wa Kitanzania. Haijalishi kuna mwingine hajabahatika kupata watoto ama mtoto, lakini Bwana mpe mzigo, mpe mzigo. Kila mtu akiona mtoto wa mwingine aone ni mtoto wake. Tuombee watoto wetu, na sisi wazazi tupe moyo wa kukujua we Mungu. Tusaidie turudi katika mstari, katika kulea watoto wetu vizuri katika maadili ya kupendezayo, e Mungu uliye hai. Baba, katika jina la Yesu, mbariki mama huyu, mbariki baba huyu, mbariki binti huyu, mbariki kijana huyu. Endelea kuweka roho ya uzalendo ndani yao, endelea kuweka roho ya kuchukia dhambi na maovu na kila aina ya ukatili ndani yao katika jina la Yesu, ili tuweze kulinda taifa letu la Tanzania. Sisi tukisimama tukaishi katika misingi yako Mungu, tunaamini Bwana hata mambo ya kikatili kwa watoto yataisha. Tunajua shetani anafahamu kila mtoto ana kusudi lake hapa duniani. Ulituonesha hilo Mungu wakati Yesu Kristo alipozaliwa. Mfalme Herode akashtuka alivyoona nyota ya Yesu inang'ara mashariki. Mfalme Herode akajua kwamba huyu Yesu huyu amezaliwa, atakuja kupindua, atakuja kufanya maajabu, hata ufalme wangu Herode utababaika, utaanguka. Akaamuru watoto wote walio chini ya umri wa miaka 5 wauawe mara moja. Waliuawa watoto wengi wa kiume, lakini Mungu hakumgusa Yesu. Yesu akapata mafunuo. Yusufu akamshika Mariamu, wakaondoka mbali na mji huo. Bwana unajua, ukamlinda. Hatimaye Yesu akakamilisha kusudi la yeye kuja duniani kwa jinsi ya kibinadamu. Bwana, mpaka sasa tuko huru. Hivyo hata shetani anajua watoto wengi ambao wanateseka, wengine wanalagaiwa, wengine wanaibiwa, hata vijijini kwa watu ambao ni washenzi wanafanya biashara ya human trafficking. Bwana, shetani anawatumia kuharibu ndoto, kuharibu kesho yao. Yamkini wengine ni wanajeshi humo, yamkini wengine Bwana ni madaktari humo, yamkini wengine Bwana ni manesi, ni waalimu, ni wachungaji, ni waimbaji. Bwana ni wachungaji, ni kila aina ya kila mtu ambaye umemkusudia duniani. Baba, ninaweka ulinzi kwa watoto wetu. Ninaomba Bwana ukatusaidie na kutulinda Katika jina la Yesu. Mwisho natangaza baraka. I pronounce blessing and protection kwa wewe ambaye unafuatilia video hii in the mighty name of Jesus Christ. I pronounce blessing and protection in the mighty name of Jesus Christ. Receive blessing, receive good health, receive happiness in the name of Jesus Christ. I break every spirit of evil, every evil spirit. I break them to your life in the mighty name of Jesus Christ. I break every power of demons in the mighty name of Jesus Christ. I break every power of accident, every spirit of accident in the name of Jesus Christ. I break every spirit of death to you in the mighty name of Jesus Christ. I cover you by the blood of Jesus Christ. I protect you by the blood of Jesus Christ. Be protected by the blood of Jesus Christ. Baba, asante kwa neema yako ya ajabu, ni katika jina la Yesu. Amen.